Muko wazima? Salimia ndugu yako, salimia ndugu yako. Ni ibada nzuri ya wamama, salimia ndugu yako. Nami nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Amina. Amina, amina. Amina. Mahali ukae, mimi nataka kuongea machache tu. Wamama, jitieni moyo, mbele kuna nuru.
Amina.
Jitieni moyo, mbele kuna nuru. Na wateule walio tayari wako tayari. Mimi namshukuru sana Yesu kwa siku ya leo. Ujumbe umekuja. Ningependa tu kusema kwamba kuna msemo unaosema ya kwamba ukipenda sana kuwaambia watu mambo ya kwako nyumbani, basi maadui watakuwa wengi. Lakini siku ile utakapoacha kuambia watu mambo ya kwako nyumbani, maadui watakuwa wachache, maana hawatajua mambo ya kwako nyumbani. Usiwe mtu wa kuongea sana, bali ongea machache, lakini uombe sana. Ongea machache tu, lakini maombi kwa saa, hayo maombi ndiyo yatakusaidia. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa majina ni Mchungaji Charles Ongoro, nimeokoka na niko na mke mmoja na watoto watano, na namshukuru Yesu kwa hiyo neema. Kwa hiyo niko tu kwa kusongeza jambo kidogo tu ambalo mama pasta ameliongea, hasa kuhusu mambo ya ndoa zetu. Kawaida mimi hupenda kuwaambia watu wote ya kwamba mwanamke yoyote anayetii hatapata shida na mume wake, na anapotii atapata kupendwa. Ukitii utafanya nini? Utapendwa. Na hauwezi pendwa kabla haujatii. Sasa hapa ndipo huwa kuna shida. Nikawa naongea na watumishi wengine nikawaambia, wamama wengi na wazee wengi wanakimbia kwa waombezi, wanakimbia kwa watu ambao ni waonaji, kwa sababu wanatafuta suluhu badala ya kutafuta chanzo cha shida zao katika maisha. Ukijua chanzo mahali ulikosea, basi ukirudi kwa kile chanzo utapata suluhu. Lakini watu wanataka muombezi, niombee, ndoa yangu ni mbaya, mume wangu hivi, niombee. Huyu ilianzaje? Hapo ilipoanzia hapo, rudi hapo, alafu uchukue step kutoka hapo na utaponyesha kila kitu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna andiko limesomwa ambalo nitaongeza andiko lingine juu yake, lakini nitaanza kwa kusema hivi. Kuna hadithi katika Biblia, kitabu cha Mwanzo 30 mpaka 31. Nitagusia kidogo, lakini siku nyingine nitapata muda mzuri wa kuifundisha. Hadithi hii inahusu Yakobo na utajiri wake. Lakini mahali ambapo ninataka mimi leo ni mahali ambapo wake zake walimtii. Yakobo alikuwa na wanawake wawili, mmoja anaitwa Lea na mwingine anaitwa Raheli. Na ilifika mahali Yakobo na Laban wakawa wamekosana kwa ajili ya utajiri ambao Yesu aliuleta. Sasa Lea na Raheli ni watoto wa Laban, ni sasa mjomba wake Yakobo. Sasa imefikia mahali Yakobo ameita wake zake na familia yake, anaongea nao, anawaambia ya kwamba wake zangu, baba yenu ndiyo hivi sasa ameanza, ameniinukia, mwasemaje? Ndipo sasa tunaenda kwa maandiko, Mwanzo 31, Mwanzo 31 mstari wa 14, nisomee tafadhali. Mwanzo 11:34. Lea na Raheli wanazingatia upendo wa ndoa hata kuliko baba yao Laban. Walimkataa baba yao Laban kwa sababu ya kumtii mume wao Yakobo. Je, wewe umekaa hapo unaweza kukataa maoni ya babako kwa ajili ya mume wako? Soma hapo. Soma hapo.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ehe.
Basi mtaishika hiyo Sabato.
Mwanzo 31 mstari wa 14.
Pole.
Ni habari tu nzuri, nitakuja kuifundisha siku moja kwa kirefu, lakini wacha tuangalie hii sehemu fupi.
Mstari wa 14. Raheli na Lea
Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je,
wakajibu wakamwambia, je, imetubakia sehemu au urithi katika nyumba ya baba yetu?
imetubakia sehemu au urithi katika nyumba ya baba yetu? Ni swali hilo.
Mstari wa 15.
Ndiyo,
Hakutufanya kama wageni,
hakutufanya kama wageni, maana ametuuza naye
maana ametuuza naye amekula fedha zetu kabisa.
amekula fedha zetu kabisa. 16.
Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya
Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu.
baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yoyote
Basi yoyote
Mungu aliyokuambia
Mungu aliyokwambia uyafanye.
uyafanye.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa ni kwamba Yakobo ashaonyeshwa ujumbe na Mungu kwamba aachane na Labani mjomba wake. Na Labani mjomba wake ndiyo baba yake Raheli na ndiyo baba yake Lea.
Lea
Sasa Raheli na Lea wakamwambia Yakobo, kama kuna kitu Mungu amekuonyesha kuhusu familia yako na nyumba yako, wewe yale Mungu amekuonyesha uyafaa.
uyafanye.
Ya baba yetu hatutaki kuyasikia.
Uyasikie.
Upendo wa ndoa una nguvu. Raheli na Lea wakaamua kuondoka na Yakobo kinyume cha baba yao. Na hii inakuja kwa nini wanaondoka na Yakobo? Kwa sababu wanatii ule ujumbe ambao mume wao amepewa na Yesu kwa ajili ya nyumba yake. Leo hii wamama wa leo, Yesu akimwonyesha mumeo kwamba tuhame nyumba hii unakita ama wewe. Lakini unaona hawa wanaenda na wanatoka kwa nyumba ya baba yao, kwa sababu Yakobo alikuwa akiishi kwa Labani. Sasa anaambiwa aondoke kwa mjomba wake akaanze maisha. Sasa anawaambia wake zake, baba yenu mnamuona nyinyi vile alivyonifanya. Sasa wake zake wanamwambia, mume wetu, kama Mungu amekuonyesha jambo, wewe lifanye, sisi tuko tayari kwenda na wewe. Na wakaondoka na Yakobo na wakamwacha baba yao. Leo hii wamama wa leo, ukiambiwa kwamba kuna jambo limetendeka, nenda na mumeo, utasema siwezi mwacha babangu, siwezi mwacha baba. Lakini hawa wanaenda kwa sababu ya upendo wa ndoa. Ninazungumzia nini? Mwanamke yeyote anayependa kumzungumzia mumewe wakati mahali popote amekaa, stori ni kumsengenya mumewe, hana upendo kwa huyo mume. Huyu mke wangu huyu, hata tukakosana vipi, hakuna siku ataketi na mtu na amwambie habari zangu, kwa sababu tunapendana na ananiheshimu. Lakini siku yoyote ukikuta mwanamke yeye kazi ni kukaa na wanawake wenzake, mume wangu hivi, mume wangu hivi, mume wangu hivi, wataka usaidiwe vipi kuliko kuomba na kufunga na uongee maneno machache. Pigia Yesu makofi mazuri. Kutii. Lea na Raheli wamemtii Yakobo kama mume wao. Tuendeni, tuondoke hapa kwa mjomba wangu, tuondoke hapa kwa baba yenu Laban, tuendeni. Mabibi zake wakamwambia, vile Mungu amekuonyesha, twende. Walimtii nani? Yakobo. Na huko walikoenda walibarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndiposa narudi kwa mambo, ujumbe wa mama pasta, ya kwamba ukibomoa boma ama ukibomoa nyumba ya mwenzako, na nyumba yako nayo itabomolewa. Unaona kama hawa Raheli na Lea wanamtii Yakobo, lakini kutatokea mtu nje ya boma lao, alafu aje avuruge akili ya Lea na avuruge akili ya Raheli ili waondoke ama waachane na mume wao. Huyo ndiyo sasa anaitwa shetani kivunja ndoa. Tusome Mhubiri 10 mstari wa 8. Yaani kile utakachokitenda na wewe utatendewa hicho hicho. Mhubiri 10 mstari wa 8, mstari wa 4.
Hebu wa 8, mstari wa 8, Mhubiri 10 mstari wa 8. Ukibomoa cha mwenzako na chako nacho kitabomolewa. Kuna watu wanaishi vizuri katika nyumba zao, bibi na bwana wanapendana, wanafanya mambo vizuri, mwanamke anatii, lakini bwana akiondoka kwenda kazini, kunakuja mshirika kivunja ndoa, anamwaga maneno. Soma soma mtumishi,
Mhubiri 10
mstari wa 4.
mstari wa 4.
Mhubiri 10 mstari wa 8 tafadhali.
Nitasoma.
8. Hapo hapo 8.
Mwenye kuchimba shimo
Mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake,
atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma
na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma.
nyoka atamuuma.
Pigia Yesu makofi mazuri. Boma ni nini? Mwanamke atamwacha babaye na mamaye, nao wataambatana na mumewe, nao wataishi kivyao katika nyumba yao, na watakuwa mwili mmoja.
Moja.
Kujenga boma ni kujenga familia. Kujenga boma ni kuijenga ndoa. Sasa wewe ambaye una tabia ya kubomoa boma za watu kwa maneno, ukifika kwa nyumba ya mtu unasaga kweli kweli, unabomoa ile nyumba. Nilimuona mume wako mahali fulani, nilimuona wapi, nilimuona wapi, unaibomoa ile boma. Na maandiko inasema ya kwamba abomoae boma naye nyoka atafanya nini? Nyoka ni nani?
Shetani.
Bomoa ya watu na nyoka anakungojea. Unabomoa boma la watu. Unabomoa nyumba ya mtu wewe kwa maneno, lakini nyoka yuko hapa anakuangalia tu, anakuuma. Sasa hivi ndio unapata wale wanaoharibu mwisho yao ndio uharibifu, kwa sababu nyoka ni shetani, na ni huyo shetani anayekutumia kubomoa pale. Akimaliza pale anarudi kubomoa hii yako. Ndiposa tunasema ya kwamba mwanamke yeyote anayetii neno la mumewe hatawahi pata shida, na huyo mama atapendwa. Wapendwa, hapa ndani ya hii kanisa, wale watu wamekuwa wakifuatilia mafunzo ya kongamano na mafunzo ya wamama na mengine hata ndani ya kanisa Jumapili, hao wamama wako very strict na huwezi kufika kwake na jambo na akakusikia kama vile mama pastor amefundisha. Ukiambiwa jambo, anza kulifikiria kwanza. Mtu anayekubali kila neno ni mpumbavu. Lakini anza kulifikiria hilo jambo lina uzito gani, na ni kwa nini huyu mtu amesema hivi? Je, ana chuki na huyu mwenzake ama ni nini kimetokea ndiyo aseme hivi? Fuata kile chanzo. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama Benson, umesimama sana, kuna kitu eh?
Nilikuwa tu inaendelea kusoma.
Boma lishabomolewa. Wewe uone boma limebomolewa? Alafu nyoka yuko hapo. Nyoka anangojea. Hii inatufunza ya kwamba ukiharibu cha mwenzako na chako nacho kitaharibika, na ukijenga cha mwenzako na chako kitajengwa. Usibomoe boma. Boma ni ndoa, boma ni familia. Unakuta mtu anavuruga familia yote kwa maneno, ameshika huyu, amekuwa ameongea hivi, amemchukua mkazamwana, yani yeye ni kubomoa bomoa. Lakini tumeambiwa kwamba abomoae boma nyoka. Nyoka anamngojea amuume, na hiyo yako itakuwa kali na sumu kali kuliko ile uliyoifanya wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Hapa Bombolulu, katika mtazamo wa roho, hii ni ndoa, maana tumeolewa na Yesu. Sasa mtu anayebomoa hii Bombolulu, si anabomoa boma la Bombolulu? Je, nyoka atamwacha? Bomoa boma tu, alafu uone nyoka atakavyokufuata. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna andiko ambalo namaliza nalo, nimewahi kulihubiri sana, Zaburi 45:10. Mama yoyote ambaye ameolewa na amekwisha tengeneza boma lake ni aachane na mambo ya kwao. Hii huwa nafundisha sana. Ukianza kusikiza mawaidha ya kutoka kwenu, ninarudi kwa Lea na Raheli, si baba yao alikuwa anawapa mawaidha, lakini walikataa wakasema, mawaidha yako baba na mama ni sawa, lakini sisi tunamjua Yakobo, huyo ndiye mume wetu, na wewe baba ulituuza. Kwa sababu Yakobo japo hakulipwa pesa, lakini jasho lake alilifanya kazi miaka 14 ni sawa na fedha. Sasa wanasema baba ulituuza wewe.
Sasa wacha tumsikize huyu bwana wetu. Na ndiposa unakuta ukishaolewa, sikiza mumeo, usirudi kwa babako. Babako anakwambia achana na hilo jipumbavu, lina kibarua gani hilo? Juzi hata nimekutana naye town, suruali yaanguka, mwanangu toka huko, mwambie huyu ni Yakobo wangu, huyu ndiye Yakobo wa ninaenda naye, huyu ndiye Yakobo wa. Pigia Yesu makofi. Mama yako anakwambia huyu mwanamume gani hata mahari hajaleta. Ehe, nimetaja mahari. Kuna wakati kulitokea shida kama hiyo. Huyu mke wangu ni shahidi huyu. Aliwaambia watu wa kwao, mimi niko na huyu Yakobo. Wakati huo suruali inanianguka niko hivi. Lakini alisema ni mamake anasema uongo. Ilikuwa namna hiyo. Akasimama. Pigia Yesu makofi mazuri. Achana na mambo ya kwenu sasa. Wewe ushaolewa sasa. Sahau. Hata malazi yako hakuna tena. Kama kulikuwa na kitanda na mablanketi mawili yashapewa wadogo zako. Wewe wataka kurudi saa zote kwenu kufanya nini? Achana na mambo ya kwenu. Soma mtumishi, soma mtumishi. Ieleweka.
Zaburi
45:10.
45 mstari wa 10.
Ndiyo.
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako,
Sikia binti, utazame, utege sikio lako, kuwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Ehe.
Mstari wa 11.
11.
Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe
Naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Keti tu mtumishi, pigia Yesu makofi mazuri. Sikia binti, utazame na tena utege sikio kwa makini, ili uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Ukishaolewa sahau mambo ya watu wa kwenu na nyumba ya baba yako. Na ukifanya hivyo, the next step, mstari wa 11, naye mfalme atautazama uzuri wako. Mfalme ni mume wako. Sasa ataanza kuona uzuri wako, kwa sababu utakuwa unamsikiza na unachukua mashauri mazuri kutoka kwake. Lakini kama bado unapokea mawaidha kutoka kwenu, hakuna siku utamsikiza mumeo na kumtii na kumheshimu, kwa sababu utaamini mama yako na utaamini baba yako. Sasa ni uachane na mambo ya kwenu, na wewe uachane na mambo ya kwenu kabisa, na utege sikio. Alafu sasa mfalme wako ambaye ni mume wako unayeishi naye, mume wa pili ama mume wa kwanza ni Yesu, lakini hapa tunaenda na mfalme wako. Mume wako ni mfalme wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Maana ndiye Bwana wako. Bwana ya bii ndogo, nataka saa ingine kusoma Biblia uwe makini. Bwana ya bii ndogo inamaanisha mwanadamu. Ingekuwa bii kubwa tungeweka Mungu mwenyewe, si sawa? Maana inasema maana ndiye Bwana wako, nawe umsujudie. Kumsujudia ni kumheshimu. Mume wangu. Nataka mamake, nataka nione leo. Pige magoti kabisa. Maandiko ni maandiko imesema, sio mimi. Nawe si mimi, nimesoma tu mimi. Umsujudie mume wako. Kuna kusujudu yenyewe na kuna kusujudu kwa matendo na kuongea. Pole mume wangu, ndio umeingia, karibu karibu. Huko kote ni kusujudia. Yaani unamtii na kumpa heshima. Waganda wanaifanya practically kupiga magoti. Lakini sisi tunaweza tusifanye hivyo, lakini kwa mazungumzo mazuri na kwa makaribisho mazuri na kwa mapishi mazuri na maongezi mazuri ni sawa na kumsujudia mfalme wako. Lakini ile ngangari una appreciate kitu kama hiyo, na hautapata shida, hautapata shida wapendwa, hautapata shida.
Appreciate.
Yesu atatembea na wewe siku zote za maisha yako. Asanteni wa mama, Yesu Kristo awabariki. Ninawapenda sana na ninajua tuko pamoja.
Oh, amina, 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 amina. Oh, amina, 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 amina.
Amina.